Ndugu yangu mzee wa Maokoto, Godi Yanga, yule msema ovyo ndugu yangu mwalimu Yanga, kasoro vijola tu. Zile tabia ambazo wanafanya dada zangu wa Kizaramo, siku ya shughuli wanakuja kufagia uwanja, ndio sasa hivi wamehamia wao. Wanaongozwa na Alphonse, wanakuja kufagia uwanja. Wamefagia, sisi tumefanya mambo yetu, tumechukua pointi 3, wale tunaondoka.
Wanasema mtahama uwanja.
Nani ame?
Si nyie?
Nani ame?
Nyie anasema mtaondoka.
Kinachotuhamisha nini? Kinachotuhamisha nini?
Ndio muulize mzee wa Maokoto.
Kinachotuhamisha nini?
Wanasema wamekuja wenyewe wenye uwanja.
Wenye uwanja. Wapi?
Wenye uwanja.
Wenye uwanja sio wanasema wamekuja? Leo imecheza Yanga gani hapa? Yanga sio Yanga.
Yanga Princess.
Wamepigwa au kupigwa?
Wamefunga goli moja.
Tulia. Hapa ndio ghetto.
Ah, ile kauli ya
Hapa ndio ghetto. Kila anayejua anatambua kuvaa kijola, akija hapa ghetto anakutana na mambo ya kigeto ghetto. Huyu mimi ndugu yangu, nani mwambie football yaendeshi kimaneno. Football inaendeshwa kwa utaratibu. Football inaendeshwa kwa kanuni zake. Wao wanaamini kwamba maisha ya kawaida uswahilini ndio maisha ya mpira. Kodi yako ya nyumba ikiisha, unatafuta nyumba nyingine. Mpira shaka hauna huo, mpira una taratibu yake. Na ndio maana hao wanakuja kupigwa bani na msemaji wao Alphonse, huyu hajui. Kwa sababu ameitangazia jamii, wanakuja KMC, aliyakuwa kanuni wenye mamlaka kutangaza uwanja ni nani? Ni bodi ya ligi. Na ndio maana waandishi wa habari nyinyi mtakuwa mashahidi wakati mnamhoji mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, ndugu yangu Almas Kasongo alisema Yanga wameleta maombi juma ngapi? Jumapili. Toka pokea barua, si ndio? Yanga wamekuja kusema huyu kishatamtaa amekuja kufagia uwanja juma ngapi?
Jumatatu.
Jumatatu, juma ngapi? Jumatatu.
Jumatatu ndo wamekuja.
Peji yao ya klabu imetangaza wao na KMC juma ngapi?
Kwa Jumamosi kama sikosei.
Wamefanya taratibu au wamekurupuka?
Sijui, labda ndio atuambie.
Mimi wanamwambiaga siku zote ndugu yangu mzee wa Maokoto. Sifa watu wa Yanga wote wana akili isipokuwa Mungu kawanyima tu, unajua nini? Kawanyima busara.
Kisugu walipoteza baada ya kupoteza mechi mbili kule Azam, wamekuja hapo. Nadhani sasa moto wao watauwasha vizuri.
Moja ya sababu ya kupoteza mechi mimi naamini sio kwa sababu ya uwanja. Kwa sababu ya ufinyu wa kikosi chao.
Kabisa. Jinsi mlihama lakini Kisugu.
Na ukitaka kujua ufinyu wa kikosi chao, wana maforward wanne, kuna forward ana goli mbili, huyu ataje achukue 20,000.
Haya, Mzee Maokoto. Umeulizwa.
Ili kutaka kujua walifungwa kwa sababu ya fitna, hawakufungwa kwa sababu ya uwezo. Wana mastreka wanne, katika wanne watatu maprofessional kutoka nje. Mmoja ndio mchezaji wa ndani, kwa maana anazungumzia Mzize. Huyu anitajie striker wa Yanga mwenye goli mbili achukue 20,000.
Haya, yupo.
Naomba niulize mwisho wa msimu bingwa nani?
Unamtaja.
Naomba mwisho wa msimu niulize bingwa nani?
Tunaenda hoja kwa hoja.
Naomba niulize mwisho wa msimu bingwa nani?
Wewe striker unayo hauna? Mwenye magoli mawili.
Mwenye magoli mawili.
Sasa ngoja nimpe huyu ajui.
Mpe.
Aziz Ki. Aziz Ki.
Master.
Jumlisha Pacome.
MVP mpe heshima yake kwanza.
Jumlisha Pacome. Umeona vizuri bwana? Ongeza Chama. Sawa sawa na Jean Jose Ahu. Kata. Kusanya assist zao, kusanya magoli yao, Ahu amfikie, akibisha anachukua 10,000 bisha.
Haya.
Mimi ninachompendea.
Bisha. Hao wana kikosi dhaifu, ngoja ngoja. Hao waandishi wa habari, waambieni ukweli. Hawa wana kikosi dhaifu. Moja ya sababu ya kufungwa katika na mechi ya Tabora, walikuwa na kikosi dhaifu. Moja ya Yanga sifa yao ambao mwaka huu wanayo, wana kikosi tegemezi. Ile mechi kukosekana Baka, kukosekana Jobu. Ndio kweli sio kweli? Yanga kwa mara ya kwanza anaruhusu magoli matatu. Huyu anajua huyu.
Kwa kile kikosi kipana kipo wapi? Mzee Maokoto.
Yanga kikosi chao kipana wapi? Mbele au nyuma? Eti kikosi chao ngoja. Kikosi chao ndio kipana, si ndio? Mbele au nyuma?
Tukikutana na Simba. Tukikutana na nyie kwanza.
Ngoja. Bwana muulize tena.
Kikosi kile kipana ambacho mlikisema kipo wapi?
Tukikutana na Makolo utakiona.
Ngoja basi.
Mlitamba sana, mlitamba sana.
Sawa, yani hivi.
Mzee,
Sikia. Sikia nikwambie. Sisi tunaenda kwenye uchaguzi. Umenielewa? Tuna uchaguzi hapa serikali za mitaa, tuna uchaguzi mkuu.
Mbona kama mmehamisha mada tena?
Nisikilize basi, kuimba kupokezana. Tuna uchaguzi mkuu. Ilifikia muda hapa Yanga tuna furaha, wenzetu tukikutana nao hata tuliopanga nyumba moja wanatununia. Na sisi kama unavyojua, ndani ya nyumba anaweza kuwa mume Yanga mke Simba. Ilikuwa manuniano yamezidi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kupoteza mechi mbili hizi imekuwa furaha saa hizi. Usingeniona mimi nimekera mashabiki wa Simba hapa.
Hamuoni mnakuja kufia ghetto huku Kisugu.
Amini nakwambia maneno yangu.
Labda mimi nataka nimwambie.
Huku ghetto ananikimbia huyu, Kisugu ananikimbia, kai hapa.
Nataka nimwambie ndugu yangu mzee Maokoto.
Wamewafuata leo hapa.
Nimwambie mzee Maokoto jambo moja tu. Mzee Maokoto ambalo nataka fanyeje?
Ajue, si ndio? Mpira sio maneno. Mpira ni takwimu na namba. Mzee Maokoto lazima ifike mahala akubaliane kwamba mwaka huu Simba wana kikosi ambacho kina uwezo mkubwa, kinaongozwa kwa pointi, kinaongozwa kwa magoli na kimefungwa magoli machache. Je, angalia huko.
Bwana, hiyo ni furaha ya mashabiki wa klabu ya Simba baada ya Simba Queens kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Yanga Princess katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake ambao umemalizika hivi punde, na hao mashabiki furaha yao wa Simba wametaradadi kabisa mambo kama unavyoshuhudia hapo. Vigoma vimetawala kwa jinsi ambavyo furaha imetawala katika eneo hili. Bwana, hivi ndivyo mashabiki wa klabu ya Simba wanaserebuka hapa. Ushindi wa goli 1-0 umewapa furaha na kuambia Yanga wameingia getoni baada ya Yanga kutangaza hivi karibuni kuhamia kwenye uwanja huu wa KMC kama uwanja wa nyumbani, na hivi leo mechi yao ya kwanza kabisa kwa timu ya wanawake wamepoteza mchezo wao wa kwanza kwenye ligi kuu ya wanawake kwa mchezo wa 4 kwao, lakini pia michezo mitatu ya nyuma waliocheza waliibuka walitoa sare katika michezo yote. Kwa maana hiyo Yanga mpaka sasa tangu ligi imeanza hawajashinda mchezo hata mmoja. Hawa ni Yanga Princess, na hivi ndivyo burudani zinavyoendelea. Tupo hapa kukujulisha yale yote ambayo yanaendelea.